Yes, I hope you good kokote ambako unaponitazama. Niite Vida Mswazi, Vida Mswahili, behind of the camera amesimama mwanangu mwenyewe Wonder Kid. Leo kuna bonge moja la exclusive, niko na mwalimu, unaweza kumuita teacher. Ametrend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana tu na harakati zake za ufundishaji.
Kwa jina lingine Mwalimu Yusufu.
Mwalimu Yusufu. Mwalimu Yusufu, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Nimeona kwamba una trend sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ufundishaji wako. Umekuwa ni ufundishaji wa tofauti kabisa, kwa sababu unaweza ukakaa class ukapiga story na wanafunzi, mara ukaimba nao, ukadance. Hii idea kwanza ilitokana na nini na kwa nini umeamua kutumia njia hii kwenye ufundishaji wako?
Kitu cha kwanza kabisa katika mafunzo ambayo tunafundishwa chuoni kwenye vyuo vya walimu, wanatuambia kwanza mwalimu, cha kwanza tunakufundisha mbinu. Kuna mbinu shinikishi, mbinu jumuishi za majadiliano, ziko nyingi sana. Lakini kingine cha pili ambacho kitakuwa kinakufanya wewe uwe mwalimu kweli kweli mahiri ni lazima uwe mbunifu. Kile unachokifanya ni ubunifu. Lakini njia ambazo za ufundishaji ziko ndani yake, mfano kama kumshirikisha mtoto kwamba ukifanya naye anafanya, hiyo ni kumshirikisha. Lakini ubunifu ndio ule unaofanya, mfano kuingiza michezo mbalimbali, kuimba nyimbo, kudance, kufanya ubongo wa mtoto kuweza kuchangamka. Hii idea nimepata baada ya kuona mafunzo ya chuoni ananiambia nifanye hivyo. Lazima nisongeshe hilo gurudumu liende vizuri kabisa sababu naweza.
Wakati unafikiria kufanya kitu kama hicho na tayari ukaanza kukifanya, feedback ya walimu wenzako walikuchukuliaje au wanafunzi pia nao walikuchukuliaje wewe?
Kuna kitu ambacho walimu wenzangu walikuwa wananiangalia muda mwingine, wanaona jamaa vipi huyu? Mbona kama yani anaonekana mwalimu tofauti sana, yani kwamba anajitoa sana, yani wanasemaga ule walimu labda ufanye size, lakini mimi nafanya ile reality kabisa yani. Yani mimi nafanya kama wao, yani sina tofauti na mtoto mdogo. Kwa hiyo unakuta mimi ninachokifanya hata wanafunzi wenyewe hawawezi kukifanya. Mfano kama kukimbia, mimi nakimbia, mimi kudance, labda kucheza, nacheza zaidi ya mwanafunzi. Huoni kama nimepitiliza? Sasa mwalimu mwenzangu akishakuwa mtu mzima anaona da, yani si utu uzima, utu uzima ule, anajichukulia mimi mwalimu nibaki kutu uzima, kwa hiyo siwezi kufanya mambo ya kitoto namna hii. Sasa uone tayari, unaona hapo tayari unavyoikosea kidogo, kama unaikosea kama yani elimu yako, unataka uitendee haki. Umeona? Sasa mimi kwangu mimi naona bwana bado ni kijana, nina nguvu, sijafikia umri wa kuchoka. Afu sio kitu ni interest yangu. Yaani moyo wangu unaniambia hivyo kwamba fanya, fanya kadri unavyoweza. Umeona? Wewe ni mwalimu, onyesha, usikasirike. Umeona? Kwa mimi nafanya mpaka walimu wenzangu wameanza kunizoea. Wakiona wanacheka sana. Yaani wanaona, wewe Yusufu bwana wewe, wewe ni mtu mbaya sana. Yaani watoto wanakuelewa mpaka mwisho wa siku walimu wenzangu wananitumia kufanya kwenye ushawishi. Mfano kama watoto wakiwa wanataka kuambiwa jambo la ushawishi, labda mambo ya mahafali, umeona, kusoma mitihani, yani kuwatoa katika makundi yale mabaya mabaya wanaofanya watoto mitaani, unawashawishi vipi? Huwa mimi ndo natumia hivyo vitu kuweza kuwashawishi, mfano burudani, kuandalia pale katamasha kidogo, yani kuwakusanya kwa pamoja. Umeona? Na kuwa ule kama na kufanya ule MC, kujitambulisha mbele ya wanafunzi, yani kuwatoa wanafunzi ambao wanakaa vichakani. Kwa walimu wenzangu sasa hivi wameona ni sehemu kubwa kwao mimi kuwa ni sehemu ya matumaini kwamba huyu jamaa akiwepo shuleni ndio anafanya shule inachangamka. Asipokuwepo huyu shule imelala.
Kuna comment mbaya kwa walimu wenzako?
Kwa kusema kweli kwa walimu wenzangu hakuna comment mbaya, kwa sababu walimu wenzangu walivyoona naanza kutoka kwenye mitandao, kwa sababu zile clip nilikuwa nafanya kama tu hali ya kawaida kwa maana jinsi ya kufanya nikiwa darasani, mwingine napiga picha na watoto, umeona? Lakini nilichokuwa nafanya nilikuwa nafanya katuo chenye mantiki kabisa kwamba kinaeleweka kwenye jamii, lakini nikifanya watu wanakikubali. Naona sasa kila mtu bana, mwalimu uko vizuri sana, siende hivyo hivyo, mazingira kama yale magumu, vumbi ndani unakuta nini, yani changamoto ya majengo, lakini wanasema bwana fanya, unaweza, kumbe wewe kitu kama hiki kijiendeleze. Mimi nikasema kumbe kina impact kubwa kwenye jamii, kwa nini nisifanye sasa? Na kwa sababu ndoto yangu pia katika ndoto ambazo nilikuwa nazo kwenye kuwa mwalimu ambaye nitakuwa na ushawishi, iwe kitu ambacho nilikifikiria, sitakuwa mwalimu yule ambaye anakuwa anakosekana kwa walimu kwamba anakosekana kwa wanafunzi kwamba wanamuona kama huyu ni mtata. Sababu mimi mwenyewe nilipitia miongoni kati ya wanafunzi ambao nilikuwa nachukia walimu wakali, mimi mwenyewe mmoja wapo. Nilikuwa naona mpaka mwalimu mwingine mkali anasema bora afe tu. Kwa sababu anatumiza sana, anatupiga sana, anatuonea. Lakini mimi nimekuwa hope kubwa sana kwa watoto na walimu wenzangu wamefurahi kabisa, comment zao ni nzuri na wana matumaini kwamba ipo siku ile shule itanyanyuka kupitia mimi. Yeah.
Umezungumzia issue za vichakani kuhusiana na swala zima la watoto ambao wanakuwa hawapendi shule, wanaaga nyumbani wanakwenda school, lakini the end of the days wanapita wanaendelea na mbingi zao mengine. Unahisi kwamba ni nini kinawasababisha wanafunzi kutofika mashuleni? Ni ukali wa walimu ama ni mawazo yao wao tu wameamua kufanya hivyo?
Kitu ambacho kinasababisha cha kwanza kabisa, watoto huwa wana changamoto nyingi. Wanapokaa majumbani unakuta ni mbali, umeona? Na mazingira wanayoishi wengine unakuta jana hawajakula. Ukizingatia upande ambao nipo kule wafugaji, upande ile kuanzia Musoma, mkoa wa Mara wote ni jamii ya kifugaji. Kwa watoto wanakaa kwenye mazingira magumu sana. Lakini vitisho vya walimu si sana. Lakini ile vichakani unakuta mimi ndo na convince sasa watoto wasiogope, kwa sababu ile kanda kidogo walimu wa pale ni wakanda ile ile, wengi wao wanakuwa na ile asili ya ukali ukali kidogo. Kwa sasa wanakuwa wakimwona mwalimu, hata mimi wakati naingia kazini nilikuwa naonekana kama mtu ambaye kuogopwa. Mimi nikasema watoto mbona wanakuwa waoga, kwa nini ambao mimi niko peace sana?
Kwa nini watoto nikimshika mtoto anakimbia? Sasa ile kumbe ilikuwa naona kwamba wanasema walimu hapa walikuwa wanapiga sana miaka nyuma, wanatupiga, yani wenyewe kwa disa wanatupiga kweli kweli mpaka tunakimbia, ngine tunaacha shule. Ila baadaye nikasema kumbe kitu ndo hiki, nikaanza kubuni sasa. Nikasema mambo ambayo nilikuwa najitolea enzi hizo shule za msingi, nikaona natumia sana kipaji changu ninacho, acha nikitumia kwa watoto wangu kuondoa hofu. Kwa hiyo vichakani hii nikimaanisha kwamba watoto ambao walikuwa ni watoro wengi walianza kuhudhuria shule, na tukapanga mikakati pale na mwalimu mkuu Bwana Joseph, tukamalizana pale na walimu wenzangu ambao tulikuwa wapya wote, tukapanga mpango wa kuweza kuwafanya watoto waipende shule kwa ukaribu, tutoe dhana ya mambo ya mabakola mabakola haya, hebu tuonyeshe ukaribu basi. Na mimi nikatumia kipaji changu, nikiingia pale asembo, awi awa awa awi, nikipiga mayoki yoki nini mashakishaki si nini, watoto wanaanza huyu mwalimu vipi mbona hatujaona walimu kama hawa?
Mwalimu anajua dishakishaki.
Ni mambo ya shikishoki si kitu gani si nini? Huyu mwalimu. Sasa wengine wanasema huyu katoka mjini, lakini huyu mwalimu mbona ni wa tofauti, wao wanashazoea bakola ndugu yangu. Ile kwamba toka kimbia kule. Yani ile acting ya hivyo. Kwa sasa unaiona cha ajabu kuniona mimi. Nikimkuta mtoto unakuwa peace sana, naweza nikamwona mtoto anatoka kwao mazingira magumu. Mimi nikampa hope sana. Nikamwambia dogo njoo. Unatokea wapi sasa hivi? Anatokea nyumbani mwa umechelewa. Nilikuwa nimetokea mbali na huko mapolini. Samahani. Sasa kumbe kama hujamsikiza mtoto ukamwadhibu kwa sababu anatoka mbali, hilo ni kosa. Tunatakiwa umsikize mtoto ana changamoto gani mpaka anafika mida ile. Kwa kukaa vichakani kuna kumepungua sasa hivi, hakuna hilo swala kwa sababu mwalimu wao niko hapa ambaye anawapa vitu ambavyo vinatakiwa kabisa yani. Yeah.
Okay, mwalimu, nataka nifahamu kitu kimoja. Unahisi kwamba adhabu ya bakora shuleni inasaidia kurudisha heshima kwa wanafunzi ama adhabu ya viboko mashuleni kwamba ndio inachangia watoto kutopenda shule?
Chuoni tulifundishwa kwamba mwalimu unapokwenda shuleni usitumie bakola kama ndio njia ya kufundisha. Mfanye mwanafunzi awe rafiki yako na utakuta watoto wanakuelewa. Yaani usitumie bakola kulazimisha. Kwa hiyo bakola kwangu mimi kama mwalimu, mimi nayesema hapa mbele yangu, situmii kama chanzo cha kufanya kwamba unikufaulisha. Nimepata matokeo mazuri tangu nimeingia pale, watoto wengi walikuwa hawajui kusoma, wanajua kusoma. Mitihani yangu 100 zinafululiza, 90 za kumwaga. Kwa hiyo bakola kwa kweli si njia ambayo mimi naona kama ni sahihi sana, lakini kuna sehemu wao wanazitumia. Lakini pia nimeona mjadala mbalimbali ya kielimu wakizungumza kwamba vipi bakola inazungumzwaje, japo kuna waraka zipo zinazungumzia mambo ya bakola, na ndio maana sababu yake imekuwa ndogo sana. Unapotaka kumpiga mwanafunzi lazima uende kwa mwalimu mkuu uombe ruhusa usipate bakola mbili. Umeona? Kwa hiyo imewekewa vizingiti fulani, mradi tu tuwe na urafiki na wanafunzi.
Hiyo adhabu wewe unahisi kwamba adhabu ya viboko mashuleni tuipunguze ama tuitoe kabisa, kutokana na wewe kwa jinsi unavyowaona hiki kizazi ambacho wewe pia unakifundisha?
Kwa adhabu ya bakola kwangu mimi kabisa naona kwamba ni adhabu ambayo inatakiwa ifikiriwe, iondolewe, lakini tubuni mbinu mpya ambazo zinaweza kumfanya mtoto akaweza kusoma, yani ambazo zitamfanya mwanafunzi aone urafiki na kusoma. Umeona? Wengi sana wana blame sana ile swala. Wanasema bakola bado inabidi iwepo. Yaani bado kuna utata. Unajua hata mimi naweza nikasemea jambo lakini nikaonekana bado kama anazingua. Yaani kama vile inaonekana huyu mwalimu sasa mbona anaharibu. Si haribu. Isipokuwa naona kwamba bakola inafaswa kuna muda pia iondolewe, imradi tuweke mbinu mpya za ufundishaji. Ndio maana hizo naweza kuambia sheria zimewekwa mpaka usimfuate mwalimu mkuu si nini ambazo zinambana mwalimu afike mbali. Kwa nataka utumie urafiki. Kwa hiyo bakola nimeona inafika stage sasa itakuwa mwisho, kwa sababu walimu sasa hivi tunafundishwa mbinu mpya za ufundishaji. Lazima tubadilike, tutoke kwenye ule mfumo.
Wewe kuingia katika ualimu ilikuwa ndo nia yako ama kuna watu walikushawishi kwamba da mwanangu bwana, hebu kasomee bwana uticha?
Mimi cha kwanza kitu ambacho kimenishawishi ni baada ya nyumbani kuanza kufanya harakati za ufundishaji nikiwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Mimi nimesoma kimsoto sana. Yaani asijue story yangu ndio anatakiwa ijue kwamba nimesoma kimsoto sana kuanzia primary school mpaka secondary school. Nimesoma Tandika sekondari na nimetembea sana kwa miguu kuitafuta elimu wakati huo wazazi walishafariki wote wawili.
Pole sana.
Asante sana. Kwa hiyo mimi nimepitia changamoto za maisha magumu ya kujua changamoto za usomaji, umeona? Na nimepitia hizo harakati, kwa hiyo zikanifanya kwamba niwe kijana ambaye nina dreams za kuwa na vitu vingi sana vya kufanya. Umeona? Nilikuwa na ndoto nyingi sana, lakini walimu pia ilikuwa ndoto yangu, kwa sababu nikasema nisipoangukia labda kwenye masomo yangu ninayopenda mambo ya engineering, sababu nilifaulu kidato cha 4 nilipata edition 3 ya point 25. Nilikuwa niko vizuri, lakini changamoto za mwaka ule shule za advance zilikuwa chache. Nijitahidi kidogo kutembea tembea, lakini mambo yakuwa sawa kwa sababu sikupata msukumo mzuri wa watu. Kwa hiyo ikabidi ni hustle mtaani na changamoto za maisha, lakini nikawa najitahidi sana kupenda elimu. Lakini swala la elimu kuipenda kuwa mwalimu likaja baada ya kuwafundisha ndugu zangu ile, kwa sababu nilikuwa shakomaga sana na nondo peke yangu nilikuwa ndani nakomaa mwenyewe. Kwa uwezo wa kukomaa mwenyewe ukanifanya niweze kuwaelekeza wenzangu vitu vizuri sana. Natumia notes, nilikuwa natumia notes kuweza kujielekeza mwenyewe na kufanya vizuri katika masomo kama kuhesabu, fizikia na kemia na mengine kama jiografia. Lakini kilichotokea hapo sasa kupenda walimu ni baada ya kuelekeza wenzangu kwa umakini na ule hali ya upole na ufriend, ikaonekana kumbe nafaa kuwa mwalimu. Kumbe mimi naelekeza watoto mpaka wanakwenda advance. Kwa nini nisiwe mwalimu?
Kwa nini sipende ifani sasa ikaniingia moyoni nikajikuta naweza. Ndio hapo ikaanza mimi kuingia kwenye mashule haya. Hasa kipindi niko namaliza form 4 nilikuwa nataka kujitolea kwenye mashule ya sekondari, pre form 1, nimefundisha sana pre form 1. Na wengine walijua mimi mwalimu wa sekondari. Kwa sababu nilikuwa kijana mdogo lakini na maarifa. Kwa sababu nimesoma kwa shida na nilikuwa nafukua sana vitu vingi deep sana. Iko nikaniwezesha mimi kupenda ualimu mpaka hapo nikasema sasa kwa level yangu, kwa sababu cheti changu kinaniruhusu kusoma certificate ya ualimu wa shule ya msingi, narudi primary kama kawaida, napiga harakati. Nilishapitia changamoto nyingi za kusoma advance ziligoma, private kipindi hiko nilifanya zikagoma zote kwa sababu ya kipato. Lakini basi nikaona acha niende kwenye walimu wangu ambao nautaka, ambao ni wa primary, haina shida kurudi nyuma, tatizo, malengo bado yapo, atakwenda. Nikafanikisha hilo swala, mwisho siku nikawa mwalimu wa shule ya msingi. Nimesomea chuo cha walimu Morogoro. Pale Morogoro ni kinaitwa kile chuo kinaitwa Ironga Teachers College. Pale ndo niliperform mambo na nikafundishwa vitu vingi sana hapo juu ya ualimu. Nikakutana na sanaa, nikakutana na watu wanafanya comedy, nikakufanya watu wanafanya music. Yaani chuo kilikuwa kinamfanya mwalimu yani awe mbunifu. Hapo ndo niliongeza marudufu wangu. Ndio ualimu nikaupenda, nikasema mimi nikifika shuleni ninapokwenda nafikiri kabisa watoto wataenjoy na watafurahi kuwepo na mimi. Na walimu wenzangu mpaka nenda field wananiuliza, we mtu wapi wewe? Unatokea mkoa gani yani? Mbona umechangamka sana? Afu nilikuwa najituma kwenye kazi zote. Jua ujana wangu ulikuwa nao smartness, lakini mimi kwambia kulima na lima. Jembe jembe, kuchimba kisima, kuzibua mitaro ya chuoni, mimi kwa ndo kazi yangu.
Wewe fresh.
Mimi fresh yani mimi sinaga shida, ndio maana mimi mkoani Mara mimi naishi kwa kujiachia, ni kwa sababu nini? Nimepitia maisha yote. Na mimi najitaga mjeshi kokote mimi naishi. Kwa walimu wenzangu wasinifikiri kwamba mimi nafanya vitu training ya mitandao kutaka sifa. Mimi sitaki sifa. Nimefanya vile baada ya kuonekana na nikaona acha nifanye nionyeshe walimu wenzangu impact nilionayo kwao. Wengi wamevutiwa na walimu huu, wengi wameniambia mwalimu umetuamsha, wengine tulifeli kabisa na swala la kwenda vijijini. Wewe ndio umetufanya sisi tuje vijijini sasa hivi na tumeamka, umenipa passion ya kufanya jambo letu kwa uimara zaidi. Yaani mimi ni mwamsha walimu wenzangu, wengi wamepata hope, wengi wamenipa hongera. Kwa nini? Uone kwamba ni mtu ambaye tayari nishaongoa watu ambao walikuwa kufeli. Nimewafanya watu wapende ualimu tayari. Tumeufufua ualimu. Mimi ni mmoja ni mwana mapinduzi, nasema kwamba tayari nimeshafanya jamii izinduke, ione kwamba ufundishaji kumbe sasa hivi ni wa namna hii. Kwa walimu uko damuni sasa hivi. Yaani tena wanavyosema kwamba mwalimu, yani zile pongezi zinazokuja kutoka kwa viongozi mbalimbali kina Johnson Msigwa, yani viongozi mbalimbali wa kielimu wananifuata DM wa kielimu na kina nani. Yaani wewe unaona wengi hata siwezi kuwataja kuwamaliza. Wengi wamenipa heko, wameniambia kijana, pambana, faida yake tutakuja kuiona mbele. Usichoke huko ulipo, fanya harakati. Na wadau mbalimbali wengine wanajitokeza kunipa vimchango, niwafikishie wale watoto ambao katika hali ya chini, umeona, niwanunulie mashati. Pesa zao ninazichukua siri hata shilingi 100. Nitakwenda kununua vitu, nitaenda kuwapatia likizo hii. Na kama kuna wengine wanataka, mimi nawapokea kabisa. Kwa sababu mafanikio Mungu ndo analeta. Mimi kuonekana kwangu sio kwamba nimejitrendisha. Watu wameona, watu wamewatagi viongozi, wameniona. Mimi sina cha kusema zaidi hicho kwamba nimefurahi. Sikutaka kujitrendisha kwa sababu kama unavyosema siku mambo ya trending, si ufanye kiki. Mimi sina kiki. Wanapofikiria kwamba mimi nafanya vile darasani, waje wanione live ndo watajua. Wasifikiri kwamba mimi nafanya vitu kwa kuact, kwa kujifanyisha fanyisha kwa sababu naenda na jamii ya sasa. No, kile kitu mimi nafanya kwa uhalisia. Alafu mimi mwili wangu ukiangalia unaona kabisa physical, yani niko active sana. Yes.
Kwa mtu asiyefahamu, labda we ni mwalimu wa somo gani?
Mimi kwa level ya elimu ambayo nimesoma certificate ya msingi, nimesoma all subject. Zamani wazee walikuwa wanasoma kwa faculty, labda mtu wa faculty ya science, maarifa ya jamii, Kiswahili. Mimi nimesoma all subject. Ndio maana ukiangalia ile interview niliyofanya nyingine, niko shuleni ambapo nilikuwa najitolea, nimefundisha somo la science. Ninaweza. Yaani kwamba mimi ukinigia kitu je nimesha, yani nasema nisha, wengine wanasema nimeharibu, yani kwamba mimi nishaua.
Nishaua. Watoto wa mjini wanasema hivyo.
Nishaua tayari. Mimi bado ukinigia somo lote mimi nishaua. Sio Kiswahili, sio Kiingereza, mimi nishaua. Kwa mimi ni mwalimu wa darasa la kwanza kwa sasa hivi kule kijijini, na ndio maana nimeperform vizuri sana kwenye mambo ya watoto. Umeona? Kwa nafundisha masomo ya michezo na sanaa, kuhesabu, kuandika, afya na mazingira, na kusoma na kuhesabu na kuandika, ya vitu kama hivyo. Masomo kama matano hivi mimi nafundisha. Yaani mimi usinike kwenye somo mimi naua.
Somo lolote yani wewe sio shida zako.
Yaani sifa mwalimu mmoja hapo, ukitaka kweli uonekane mwalimu mahiri, usichague somo, mkulima achagui jembe. Huo msemo nikiufikiria ndo nasema mimi kweli jembe. Mimi yani sitaki kuishi kwenye kazi yangu kwa kinyongo. Yaani nikiishi kazi kwa kinyongo maana yake nitafeli kwenye maisha. Mwalimu mkuu akiniambia bwana naomba nikutoe sasa hivi darasa la kwanza nikupeleke pale ukafundishe Kiingereza. Niambia safi. Kwa hiyo unaniongelea maujuzi, unaniongezea maujuzi tu.
Uko vizuri.
Mimi naona sina hata shida kwa sababu ndio maana naishi kwa furaha.
Unaambia bwana mkulima achagui jembe. Bado tuko na mwalimu na tutazungumza naye mengi sana. Mwalimu, umezungumzia swala la wewe ukiwekwa sehemu yoyote kwamba unafanya vizuri. Nilikuona ulisema ulikuwa unafundisha Mara, lakini this time nikasikia kwamba ulienda Mbagala Kuu na ukawa unafundisha kule. Labda tutarajie tena kuto kurudi Mara, tukutegemee kwamba sasa hivi ndo Mbagala Kuu pale ndo umefika, ama utarudi tena Mara?
Yani kwa mantiki kwamba ukizungumza ni sahihi kabisa. Mimi nimekuja likizo, sawa? Na likizo hii ile shule ambayo unaiona ndo nilikuwa najitolea, shule yangu ya kwanza kujitolea. Nimesoma ile shule.
Nimekulia kwenye ile shule pale na walimu wamenifundisha wako wengine pale pale.
Mbagala Kuu hiyo.
Kwa nikaona kwa nini nipo nyumbani, kwa nini nisiwasaidie wadogo zangu? Kwa mimi moyo wangu huwa unafurahi sana napowaona wadogo zangu wanapenda niwafundishe. Kuna clip nyingi za watoto wanasema mwalimu, yani zile comments zao. Nikiingia darasani walishangilia tafikiri na naingia msanii wakati mimi sio msanii. Ile shangwe la kutosha, ukienda kwenye clip zangu utaangalia. Watoto wanapenda. Kwa mimi ile shule nimesoma na walimu wamenifundisha pale, nimeamua kujitolea. Nikajitolea tangu miaka 3 nimejitolea pale bila ya malipo.
Bure.
Kwa hiyo alipo mshahara na mwalimu mkuu hata nukta.
Hapo tayari ulikuwa ushatoka chuo ama bado?
Chuo nimekuwa tumeshamaliza chuo ndo nikawa najitolea. Lakini wazazi sasa, niseme wazazi ndo walinipokea mimi vizuri kwa sababu walinipatia, yani niseme waliniamua kunisaidia. Watoto wao ndo wanaenda kutangaza, bwana kipindi hiko najulikana kwa jina la Mwalimu Mudi. Mudi, Mudi, Mwalimu Mudi hatari. Yaani akija darasani kwanza mnafurahi. Yaani mtu ambaye anatoa hope kwa watoto. Kwa hiyo ile movement ninavyofurahi, ninavyocheza nao, unavyoenda darasani nikiingia zile, unajua kuna miondoko ya kiwalimu. Wengine wanakuwa hawana, ila mimi na miondoko fulani ukinicheki darasani, yani papa nikiruka tu sasa mtoto anasema hii, yani anakota anapata yani vibe fulani kwamba mwalimu anaruka hivi kwa shangwe, na mtoto ndivyo anavyopokea material, kwa sababu anaona mwalimu mwenyewe ana furaha na kazi yako. Kwa nini mtoto naye asipokee? Umeona? Kwa mimi huwa najisikia raha hapo kwamba naona yani kwamba hakuna changamoto zinazonikabili. Kwa kujitolea kwangu kumenifanya niendelee kuwepo shuleni kwangu kwa msimu wa likizo, lakini sasa hivi nafanya kazi mkoani Mara na ile shule unayoiona kule Korongo Primary School ndio shule ambapo nipo sasa hivi. Ni kijijini kule ambapo ukija yani wewe ukiona kuja kwangu unasema du, ili chaka jamaa ndo kapangiwa huko. Lakini mimi ndo mvumilivu, umeona, na kazi yangu inanihitaji niwe mvumilivu na niende kokote pale. Mimi ni mwana jamii, ni mtumishi wa umma wa Tanzania huu. Yeah.
Kuna walimu wengi sana wakichaguliwa vijijini waga wanatoa lawama, wanasema da, mbona nimepelekwa mkoa mbali. Umeona? Nataka nifahamu ni changamoto gani ambazo labda umekutana nazo toka umefika mkoani Mara katika shule ambayo wewe unafundisha.
Changamoto kubwa ambayo nikutana nayo nafikiri ni sana sana mimi kwangu mimi kama najiita mpambanaji sijaona kubwa sana, ila nikutana na vimkasa tu vidogo vidogo. Unakuta kuna siku nirudi zangu kwa usiku, niko na mwalimu mkuu namsindikiza kutoka kwenye business zake. Umeona kipindi hiko yeye anafanyaga kazi usiku, baada ya mchana kuwajibika anaenda kwenye business. Hata tunamsindikiza, nikakutana na jamaa moja hivi amelewa, sasa anakuja kutupokea. Umeona yani yule jamaa yani kwamba ameshalewa, sasa anakuja kama kuja kutuenjoy ile. Anaita wale wenzie, Kalume, Kalume. Sasa mimi nikasimama na ule ustaarabu wangu kutoka mjini, bwana vipi vipi mjomba? Namuulizia Kalume, Kalume. Sasa ningemwangalia amelewa, afu anataka kama kunitisha hivi. Afu walimu wenzangu nao wako mbele wengine, mimi niko na mwalimu mkuu nyuma, anataka kunitisha. Nikasema sasa leo ndo ukisikia kuliana napiga mtu kisu cha tumbo afu narudi nyumbani kama marehemu, ndo hapa utasikia leo yani kwamba nimetolewa mkoa wa Mara kafara. Bwana, unajua mimi nashukuru Mungu kwamba ni mtu wa tizi sana. Ngumi nimecheza, karate nimecheza. Ndio vitu ambavyo vimenifanya kidogo mtu
Unaona mwalimu anajimwamba fai.
siwezi kusema kwamba anajiongelea kwamba anajina nini. Yaani mtaani nimepitia vitu vingi, ndio maana vingine sijavifungua. Mimi nimepitia michezo ambayo imenifanya niwe active sana kwenye mwili wangu. Kwa hiyo yule jamaa itanivamia ndugu yangu, angenitoa roho. Nikabidi niwe na self defense. Nikapiga kidogo dakika kadhaa nini, jamaa kaenda mbele. Nikamwangalia mweupe, kumbe mweupe, nikapiga za kutosha, jamaa kaenda chini, akabaki macho meupe tu. Watu wakamfunua na nile lake alilovaa. Akasema huyu mzee vipi? Anaharibu. Mimi siku niliogopa sana. Lakini siku ya pili wanakijiji walinifuata wananiambia, sema mwalimu, kwanza pole sana. Wewe ni mwalimu uko pisa sana hapa, unajulikana na watu wote, ni mcheshi. Yule jamaa anataka kutuharibia CV, anataka uhame kweli hapa. Haiwezekani. Walimkanya wanakijiji. Lakini pia waliniita mwalimu wa jeshini kwa sababu walina mshupavu sana na muda mwingi wanakimbia kimbia hapa kijijini mazoezi. Hiyo ikanijengea heshima kidogo, hata utulivu ukapatikana. Wakasema mwalimu huyu sio mtu wa kumchezea. Ila sio kwamba niliwatisha. Ile jamaa aliniingilia. Hakujua mimi mwalimu nikoje. Ndio hapo ikawa heshima tayari, nikapata heshima.
Alikuwa anapima maji.
Mamaji, kumbe walimu wengine tuko vizuri. Umeona? Na ndio walimu wenzangu nao wasio off sana, wawe kidogo active, wawe na mazoezi. Kidogo inatusaidia, hata muda mwingine unaweza kukurupusha na watu sio wajua ukakimbia. Umeona? Lakini siwatishi kwamba mara kuko hivyo. Ile ilijitokeza bahati mbaya, ile ni mitihani nilipewa kama mwalimu ambaye mwenye uvumilivu. Ili niwaambie walimu wenzangu kuna vitu ambavyo ukienda unapimwa na Mungu na imani. Unaweza kukaa sehemu kama hiyo. Mimi nilivumilia, maana sasa hivi naishi vizuri. Mpaka wanakijiji wanafurahi, wanasema usiondoke hapa, ikiwezekana oa pale pale, nishapata kama mchumba nini fresh.
Mara huko.
Na nataka kutoa kama ng'ombe 6.
Usiniambie.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, ni vitu vya mafanikio. Hata nikiwa kiongozi baadaye, hata kama nitakuwa na kwa mtu mkubwa, nitahadisia kwamba mkoa wa Mara umenipatia vitu vingi sana, umenifanya nijulikane, umenipatia mafanikio yangu. Vijana wafanye kazi vijijini, wasiogope, fursa zipo. Kuna kulima, kuna kufuga. Kwenye yani nyuma ya walimu, unapomaliza mambo yako unafanya business. Umeona, unajiongeza. Cha msingi usitoke kwenye misingi ya kazi. Muda wa kazi kazi, muda wa business business. Unaweza vijijini siku hizi ndio fursa zilipo. Uko ukiama mno unaonekana ni mzembe, unakimbia jijini bwana. Jijini hapo unakuja kuwekeza.
Okay, naona umetuelezea sana kuhusiana na Mitihani ambayo ulikutana nayo Mara na umetuelezea mitihani ambayo umekutana nayo mitaani. Nataka nifahamu changamoto ambayo shule wewe unafundisha inakumbwa na changamoto gani hasa?
Hiyo sasa ndio la muhimu. Shule ambayo nakutana nayo ina changamoto nyingi sana. Mfano nikianzia kwa watoto, watoto wengi ni watoro. Mwamko wa elimu ni mdogo. Watoto wengi wanaishia kwenye minada siku za Ijumaa na Alhamisi nafikiri. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto sana ufikishaji sana wa elimu. Kwa hiyo unatumia uwezo mkubwa na ushawishi mkubwa, ndio maana hivi unavyoviona ni ushawishi mkubwa sana kwa mkoa wa Mara. Umeona, kuweza kuwavuta watoto, wanaandaa event mbalimbali, lakini majengo na changamoto kidogo. Ukiangalia sehemu za vijijini, ukiangalia madarasa tunayo kama vyumba 8 hivi. Umeona, kwa kila chumba hapo unakuta tuna kigawa gawa yani. Una watoto wanakaa kwa kila chumba kimoja, watoto chumba. Mfano kama darasa langu lina watoto 110, darasa langu moja, darasa la kwanza na 10.
100.
Umeona, darasa la pili wako 80. Na hapo tena kulitokea kuna shule jirani tuliwapunguza, walikuwa kama 1400 hivi kwa ujumla shule nzima. Umeona, lakini bado mpaka sasa hivi tuna idadi ya watoto 178. Na tukiacha na ufaulu, zile changamoto ambazo tunazo za majengo, za miundombinu ambazo tunahitaji madarasa labda yawekwe upya, nyumba za walimu ziboreshwe, umeona, vyoo vya walimu, umeona. Sasa nafikiri hii itakuja tu baadaye kwa sababu tunakwenda na watu wananiona, wataguswa sana. Umeona? Kwa hizo changamoto mimi nafikiri tunazitatua afu tunakabiliana nazo, wala tuziogopi. Yaani raha yetu walimu bwana, kwamba pamoja na changamoto zote tunazozielezea hizo za majengo na nini, watoto watoro, hatuziogopi, tunakabiliana nazo kwa kuitisha vikao mbalimbali na wanajamii na kuwaelimisha juu ya umuhimu wa elimu na zile changamoto tunawafanya watoto waone kawaida. Ndio maana unaona mimi na celebrate nao mle. Yaani watoto wanaruka pamoja kwenye vumbi, lakini mimi mwenyewe naandaa mazingira, mfano darasa lisiwe na vumbi na mwaga maji, umeona linakuwa alilogo linapunguza vumbi, watoto wanakaa vizuri. Tunaandalia mazingira, muda mwingine nawatoa nje. Kwa mimi changamoto kwangu ni fursa kwao. Najua kwamba zinabidi zitatuliwe, lakini mimi nazitumia na kuonyesha walimu wenzangu tunapambanaje na changamoto. Kwa pale ndipo ninapofurahi mimi. Kwa changamoto kwangu nakuwa ni sehemu ya fursa. Kwa hiyo tunazitatua kwa njia hiyo, lakini kama wadau wanajitokeza itakuwa vizuri sana kunisaidia na ile shule na kuongeza madarasa na vyumba mbalimbali, pamoja na wale watoto ambao wanatoka kwenye mazingira magumu tunawasaidiaje. Lakini changamoto tunayo sana ya kubwa.
Okay, mwalimu, nataka nifahamu kitu kimoja. Walimu wengi huwa wakichaguliwa kwenda kufundisha shule za mikoani, swala kubwa ambalo huwa linakuwa katika akili yao ni swala zima la ushirikina. Wengine wanaogopa sana kwenda mikoani, wanasema watoto bwana wa mikoani ukiwachapa tu wazazi wao ni shida. Nataka nifahamu hizi mbingi ushawahi kukutana nazo?
Hizi mbilinge za ushirikina bwana, bahati nzuri kwa kijiji changu kipo, lakini mimi hapa nilichochunga sana, kwa sababu nilihusiwa sana wakati naenda kwenye kazi yangu, ananiambia bwana, ndugu yangu, unapoenda mikoani jitahidi sana watoto watu usio unapiga piga, kwa sababu hujui mazingira wanaokaa. Umeona? Japo ni mwalimu lakini angalia watoto watu sio kapiga. Nikasema mimi bwana kupiga hata sio, mimi sio mpigaji. Mimi najua na vitu vyangu ambavyo hivyo unaviona. Umeona? Kwa hiyo nikasema ushirikina kwa mnapokaa mimi hakuna. Lakini jinsi ya kuavoid ushirikina, nawaambia vijana wenzangu, kwanza uwe mtu wa Mungu sana. Mimi hata tukiacha tuna ushirikina, mimi nyumbani nilipokaa kwenye mambo yalikuwepo, lakini huwa najitahidi sana kuwa na Mungu. Mimi ni mtu wa imani, yani jambo la kishirikina kwangu silipi nafasi. Naamini kipo kwa sababu kwenye Qur'ani na vitabu vya dini tumefundishwa ushirikina, uchawi upo, lakini wewe unaviamini vipi na unaviondoaje? Mimi na bahati nzuri najua jinsi dini yangu inaponieleza nifanyeje, naomba dua sana, afu nakuwa na imani hata nikifanywa jambo, hata kunichanja chale leo hii, mimi nikishanena maneno yangu Mwenyezi Mungu, nikiomba dua zangu tu, afu nikichukua ile sehemu nikachukua maji nikaiombea, au kuna baadhi ya dawa za asili, sio mambo ya kishirikina, sio ilizi, unakuta labda mafuta tu ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu, unanuia, unaomba dua za Mwenyezi Mungu na chanja. Kwa cha msingi wawe na imani kwanza. Wakiwa na imani, wakimshika Mungu, hayo mambo hayataweza kutokea. Wasiogope, ndo kupambana kwenyewe kuna ndo kujifunza maisha. Kwa hiyo waende. Mimi kule nilipo ushirikina huko kwa kiasi kidogo sana. Lakini huwa ni mtu wa imani, kwa hiyo vitu havinijii kwa sababu anajua jinsi ya kupambana navyo. Namshika sana Mungu. Wasiogope, wamshike sana Mungu.
Shike sana.
Yaani hilo ndo lenyewe kabisa.
Bwana, walimu ambao mnapangiwa mikoani bwana, mwalimu amesema kwamba imani ndo kitu kikubwa sana. Kwa kumalizia mwalimu, sasa hivi tunaona mama anafanya vizuri sana na anachagua vijana sana. Una lipi la kumwambia kuhusiana na sekta yenu nyinyi ya elimu? Una lipi la kumwambia mama?
Asante sana, hili jambo kubwa sana na ninapoliongea itakuwa zito sana. Kwa upande wa serikali nikimwona Mama Samia, Mama Samia ni mama ambaye anawajibika na ni mama ambaye amejitoa kuwapa vijana nafasi mbalimbali. Kwenye kada yetu ya ualimu pamoja na hii nyanja yetu ya kielimu, mimi nachomuomba kwamba aangalie walimu ambao wana vipawa mbalimbali kuweza kuwawezesha, kuwafanya wawe walimu bora na kuwapa na kuendeleza kielimu, pia na kuwaboreshea miundombinu ya kuweza kufanya kazi, na sio mimi tu kwenye vipawa, na walimu wote kwa ujumla wanaofanya kazi, sababu walimu wote tunafanya kazi. Umeona, kuweza kutufikiria Pale kwenye stahiki zetu. Namshukuru pia mama anaweza sasa hivi ameweza kufanya kwamba kuzishughulikia stahiki zetu za walimu. Hilo tu kwanza nampigia makofi, nimependa sana anachokifanya. Makofi kwa mama. Anazishughulikia na naamini kwamba yeye atazishughulikia sana. Na hiki kile ambacho nachoongea atakifanyia kazi kuanzia miundombinu, ataifanyia kazi sio kwa shule yangu na kwa shule nyingine. Na walimu ambao tuna uwezo kama sisi vijana ambao tuna uzalendo ndani yake kwenye moyo. Nimekataa baadhi ya shule nyingi za private, umeona kubwa kubwa naona labda ni fiche tu, lakini shule ambazo ziko kwenye DM nimekataa kufundisha kwa sababu mimi nafundisha watoto wa hali ya chini na uzalendo. Uzalendo ndio unanifanya niwe shule za serikali. Nifundishe kwa moyo kwa sababu mimi kesho na kesho kutwa nitakuwa aidha kwa kiongozi. Lazima nijue changamoto za watoto, nijue changamoto za jamii wanaishi vipi upande wa elimu. Lazima niwe mfumbuzi katika masuala ya kielimu. Kwa mimi nafurahi Mama Samia aiangalie tasnia ya walimu kwa mapana zaidi, ikiwezekana kuiwekezea zaidi, kurekebisha mapungufu ambayo yaliopo na kuwawezesha walimu kuwa wenye thamani zaidi. Japo tuna thamani sana na tuna thamani zaidi, lakini aongeze uthamani wetu zaidi na kufanya walimu tuupende. Sisi tunawapenda walimu sana na walimu wenzangu wanalifahamu hilo. Kwa naamini mama atafanya vizuri pamoja na wizara na wadau wa elimu watafanya vizuri, washirikiana na serikali na pamoja na wananchi pia wadau. Yaani hilo ndo swala zuri sana ambapo watatuwezesha kufanya elimu yetu iwe juu, kuweza kufanya vijana wavumbue fikra, waweze kuwa wabunifu, waweze kuwa na utaaluma ambao utabuni teknolojia, utafanya elimu yetu kuinua viwanda mbalimbali na ubunifu zaidi. Kwa hiyo mimi nafurahi kwa Mama Samia, yeye adili na walimu, aweze kufanya walimu waipende kazi, basi awezeshe stahiki zetu na kuzishughulikia zaidi na kuwezesha walimu wenye vipawa kama sisi kiutaaluma na kuifanya elimu yetu iwe juu zaidi na kuweza kuwa watu ambao au kuwa taifa ambalo lenye uwezo wa kufumbua mambo mengi sana katika dunia hii.
Mwalimu, swali la kizushi nataka nikuulize. Mwalimu ndo anayemtoa rais, mwalimu ndo anayemtoa daktari, mwalimu ndo anayewatoa watu wote tunaoona sisi ambao wako maofisini, mwalimu ndo amehusika kwa namna moja ama nyingine. Kati ya mwalimu, daktari pamoja na mtu wa serikalini, wewe unahisi nani anatakiwa kulipwa mshahara mzuri sana
Mshahara mzuri ni mwalimu. Yaani bila shaka, yani hapo mimi naita, yani kwa nguvu zote. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe juzi nimekaa na nafikiria nikasema unajua hii kazi yetu ya walimu ndio sosi bwana. Umeona? Siwezi kuwaongelea wengine wanaopokea mishahara mikubwa, lakini mwalimu ndio sosi, anatakiwa awekezewe, apewe mshahara mkubwa. Maana kuna mataifa mengi yameendelea, mwalimu analipwa vizuri. Mwalimu anatakiwa alipwe zaidi ya milioni.
zaidi ya?
Milioni, yani kuanzia milioni kwenda juu. Hilo ni swala ambalo linawezekana wazi kabisa. Mimi nakutoa wewe unakuwa rais unakaa hapo. Mimi nakutoa wewe daktari unakaa hapo. Nakutoa mwanajeshi unakaa hapo. Yaani karibia vitu vyote ambavyo vinafanyika katika ulimwengu sasa, uvumbuzi wa teknolojia wa nini, media nini, watu waandishi wa habari kama ninyi, sisi ndio tumewatoa huko. Lazima sisi tuwe watu ambao tunaheshimika sana kwa kazi yetu tunaifanya. Kukutoa kule ambapo ulikuwa hujui kuandika na kushikisha kalamu na kuimbia nyimbo, unahifadhi kitu kichwani, unaenda kukinoti, unamwambia mama yako, mama leo tumesoma hiki, yani mwalimu kanielekeza hivi, yani nakupa jambo jipya na kutoa kwenye ujinga. Kwa kweli tunastahili pesa zaidi ya milioni, yani kuendelea, yani mshahara wetu unatakiwa uwe mkubwa sana. Tunatakiwa uwekezaji wetu uwe mkubwa sana wa kielimu. Tunatakiwa tulipe pesa ni zaidi ya hii tunaolipa sasa hivi. Yeah.
Bwana mwalimu, mimi naweza nikasema kwamba ninashukuru kwa muda wako na umezungumza mengi sana. Lakini kwa kumalizia mwalimu, unaweza kama tukafanya kitu kimoja tukatikani mimi na wewe. Mimi nikawa mwanafunzi, wewe ukabaki kwenye kalia yako ya ualimu, alafu tukaonesha watazamaji wetu ambao wanatazama Bona TV kwamba mwalimu akiwa darasani anakuwa hivi.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana.
Yeah.
Basi twende, mimi tayari niko class hapa.
Sasa jamani, watu wazuri, leo bwana tunasoma somo la herufi. Na herufi leo ambazo tunazisoma ni zile ambazo naanzia kuanzia A, E, I, O, U. Pamoja na herufi ambazo zipo ambazo tunasema ni consonant kuanzia B, B, C na D pamoja na F na kuendelea. Sasa kama mwanafunzi wangu nakuomba leo uwe tayari kunisikiliza. Tutaimba kwa vitendo na tutaimba kwa sauti. Sawa? Nikisema A wewe sema A, nikisema E wewe sema E. Sawa? Au sio? Tutaenda kwa mtindo huo. Alafu nikisema L nasema L. Sawa? Okay? Haya, naomba nisikize sasa. Kwa pamoja tunaenda. Piga makofi. Yeah. Sema A, A.
A A A A
Tena E, E, E.
E E E
Tena E, E, E.
E E E
Sema O, O, O.
O O O
Sema U, U, U.
U U U.
Sauti bu, bu, bu.
Sauti bu bu bu.
Sauti L, L, L.
Sauti L L L.
Sauti ch, ch, ch.
Sauti ch ch ch.
Sauti F, F, F.
Sauti f f.
Asante sana, nimefurahi sana. Piga makofi mwanafunzi wangu.
Wow.
Nani anaweza akatuandikia herufi L, anaweza akatuandikia herufi F? Umeona? Like that, kama hivyo. Unaonaje hiyo kitu? Unaonaje hiyo kitu? Yaani
Bwana bonge moja la vibe. Hongera sana. Na mimi nikaa najiuliza kitu kimoja mwalimu.
Sasa yes.
Unajua Wakati mimi nasoma kulikuwa kuna washikaji fulani wanakaa sana backbencher. Na wale washikaji bwana, teacher akitoka lazima mshikaji mmoja aende mbele alafu aanze kumuigia yule teacher ambaye alokuwa anafundisha. Hizi mbinga ushakutana nazo, labda ukamfumania labda mwanafunzi wako mmoja akaa anaiga vitu ambavyo wewe unavifanya?
Kuna siku bwana mimi mwenyewe niliuliza, licha tu kwamba waga mimi sinshajua kwamba wanafunzi wote, hata mimi mwenyewe nilifanya kwa walimu wangu niliwafanyia hivyo. Nikamwambia kuna mtoto gani ambaye anaweza kunifanyia vitu kama ninavyofanya mimi? Usiogope. Unajua mimi ile kuwapa uhuru ndio kunafanya wao waseme kumbe mwalimu anajua kama tunamfanyia hivi. Nikamwambia mmoja atoke mbele afanye kama mimi ninavyofanya. Akatoka mbele akanifanyia, nilicheka mimi mwenyewe sana. Akasema vile unafanya, hebu nifanye ninapoingia, nikiingia naingiaje? Akasema watoto wazuri, leo tunaingia na nyimbo ifuatayo. Unaona katika somo letu la leo tunatoa tunataka tusome labda mfano kujumlisha. Kujumlisha ni nini? Mtoto akaanza nifanyia hivyo. Kujumlisha ni nini? Hapa akafanya ile miondoko. Cha! Ase nilicheka akasema watoto kumbe wanajua wanachokifanya. Yaani ile miondoko yangu na sauti yangu wanaiektia vile vile. Kwa hiyo nimezalisha vipaji fulani ambavyo viko pale. Nimezalisha vipaji ambavyo vya watoto ambao wanapenda kuwa na kufanya sanaa pia, utangazaji, hata video zangu siwezi kusema kuficha jambo. Watu wananiuliza sana video zako nani anachukua? Mimi natumia muda wa ziada wa watoto ambao wako, na pia mimi ni mwalimu wa kitengo cha maafa na starehe, mwandaaji pale wa matamasha shuleni, na ndio maana nimefanya kijijini kumeonekana kwa mjini sana kwa sababu nachokifanya kuona kwa mwalimu wao. Kwa hata hizi clip wa watoto wanakuja pale, wengine wanataka kujifunza hivyo vitu. Upande wa masomo ya science kule wanakujaga watoto wa darasa 7 na wafundisha jinsi ya kushika video camera. Kwa kile kipindi mimi ninachokitumia watoto wanakuja kujifunza, wanashika video na waelekeza. Mimi sijasomea hayo mambo, lakini utundu wangu tu ndio umenifanya watoto waweze kufanya hivyo vitu, na watega sehemu tunafanya kipindi, wanachukua kipindi. Kwa tayari imewajengea watoto kuwa active na kuweza kupenda vitu vinavyoendelea na kuwakamilishia ndoto zao. Yeah.
Neno la mwisho kwa kumalizia kwa mama waziri wa elimu, Mama Ndalichako, una lipi la kumwambia?
Nataka kumwambia waziri sasa hivi naona kuna uboreshaji wa mitaala na maoni mbalimbali ambayo yanapokelewa katika masuala ya ufundishaji na mbinu mbalimbali za ufundishaji. Naomba wachopeke sana hizi vitu vya ubunifu sana, yani walimu wa ubunifu, hiki kitu kwanza wakiongeze juu ya mbinu ambazo zipo za ufundishaji, lakini wasisitize sana juu ya walimu kuwa wabunifu, kuingiza mbinu mbalimbali zinabidi hizo mbinu zisiwe zinapotosha jamii. Pia walimu pia wafundishwe mbinu ambazo zitakuwa zinawafanya kufuatilia jamii, kujua kinachoendelea, kwa sababu ukikusanya cha shuleni, mtoto anakuja shuleni anatuimbia nyimbo za singeli, anaimba nyimbo za madusi, mama Amina, mama Amina we, ndani yake hapo kuna kitu kipo, kiendezea mbele unaweza kutukana. Sasa wewe unabidi uangalie jamii. Jamii sasa hivi imeshakuwa hivyo, watoto wanatoka mtaani wanatuimbia nyimbo hizi. Tunavitoaje hivi vitu? Umeona? Watoto wanakuwa na malezi hayo, shuleni anapata hiki, shuleni mtaani anaenda kuharibika, unafanyeje? Ni lazima mwisho wa siku mwalimu sasa uwe mtu wa jamii, unafuatilia kinachoendelea mitandaoni. Ukisikia vitu kama hivyo, kwa mfano kama na ubunifu wangu, hizo nyimbo nikizisikia, umeona? Huwa naenda hata shule, naenda darasani, nazipindua sasa. Umeona? Huo ndio ubunifu, nazipindua zile nyimbo. Kama Mama Amina unaimba hivyo, mimi nasema hii nyimbo siimbe hivi, nataka niweke kitu ili kikae kichwani mwao. Mfano, mama hesabu. Mama hesabu we. Unaona tayari namuondoa kwenye hiyo nyimbo, namuweka kwenye mfumo nini wa kusoma soma. Kwa lazima mwisho wa siku walimu tucheze na science na teknolojia, tujue kinachoendelea ulimwenguni. Ndio maana elimu sasa hivi inabidi iende kidijitali zaidi, iende tuijue inaendaje, ili tujue kizazi cha sasa hivi kinabadilikaje na tuifanyeje. Huo ndio ubunifu. Kwa nafikiri swala Mheshimiwa Waziri ataliingiza kwamba walimu ubunifu na tuendane na jamii, tuijue jamii inafanya nini ili tuweze kuvumbua, tutoe vitu vya kwa watoto ambavyo viko kwenye mitandao na sayansi iko karibu sana. Yaani dunia sasa hivi sema iko karibu sana na watoto. Dunia ni kama kijiji, media mbalimbali, watoto siku hizi TV zinafungua, watoto wanajionea vitu vya ajabu. Kwa lazima tucheze navyo hivyo. Kwa hiyo ndo walimu sasa hivi inabidi sasa uwe na ubunifu, tuongeze. Kwa kwenye mitaala isichezwe sana sana ubunifu kwa walimu, wawe ubunifu na wafuatilie jamii na wacheze na mitandao, mwana waangalie dunia, internet, ufundishaji ukoje, maudhui, yaani vitu kama hivyo ya.
Umezungumzia swala la mitandao mwalimu hapo. Kuna wazazi ambao wana imani kwamba kumpa mtoto simu ni kumwharibu kimaadili pia na kimwenendo wake. Wewe kama mwalimu una lipi la kuzungumza?
Kwa matumizi ya simu nafikiri yametolewa ufafanuzi wake. Mfano kama mashuleni, mtoto hataki kwenda na simu shuleni kwa sababu akiwa nayo private kama yeye inamharibu, kwa sababu huwa na ushawishi mkubwa sana wa kuingia vyovyote anavyotaka, kwa sababu ana limit. Lakini wazazi kumpa simu mtoto, atakiwa mtoto asimamiwe, au kama anafunguliwa website aelekezwe website hii unaingia unachukua unapakua material, na iwe na limit ya website. Website nyingine zinafungwa. Nafikiri website nyingine zimeelezea mtoto ana miaka 18 ndo anafungua. Kwa hiyo kuna limit na mzazi wa msimamizi kwamba amtune mtoto wake kuanzia mdogo, kwamba simu, yani amtune mtoto kutumia simu, kwamba awe anamuelekeza kwamba unataka kusoma unaingia hapa unaingia hapa, ili namjengea mazingira. Ila mtoto kumpa simu kama simu yeye kama yeye Hiyo ni uwezo mkubwa sana, natakiwa labda level za chuo. Lakini kwa level ya secondary anatakiwa awe na uangalizi. Ndio maana mashuleni unakuta kuna library, kuna kompyuta pale zimesimamiwa, yani huwezi kupakua masuala labda kingono, masuala nini, huwezi kupakua hiyo vitu. Kwa hiyo simu haina shida, lakini inategemea unaitumia kwa upande upi na mtoto wako unamwekea mazingira gani ya kuweza kujifunza kupitia mitandao. Siku hizi kuna material mengi sana. Hata mimi naonaga kule tukiwa shuleni, watoto muda mwingine pale tukiwa darasani, anaweza jambo likajitokeza, labda nafundisha labda mada. Bwana, naambia subiri kidogo, naenda kuchukua simu nafungua napakua. Watoto wanaona. Kwa tayari nishawapa, kumbe watoto kumbe wanaweza kujifunza, kumbe kwenye simu tunapata material tayari naagea kitu fulani. Kwa wakiwa nyumbani zao naambia baba mnene baba, mwambie baba yako afungue simu akuonyeshe kitu fulani, aingie sehemu fulani. Asikabidhiwe mtoto bana kwenye umri mdogo. Ila la ikiwa kama unamkaliza unamsimamia, ndio atakuwa anafaulu. Baadaye kisha kuwa na uwezo wake na haki zake, atajua kupambanua kipi kibaya kipi kizuri baada ya kumjengea maadili.
Bwana, nilikuwepo na Mwalimu Pango kama ulivyomsikiliza Pangoma amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na jinsi ya ufundishaji na ameeleza kwamba yeye kwa nini ameamua kuja na ufundishaji wa kitofauti kuliko walimu wengine. Ila usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usiache kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV.